Fika eneo hili kuangalia, maana huwa anazungukia mashamba ya shule zetu hizi. Nilipofika ngakuta jamaa mmoja anasimamia trekta hapa eneo hili, anaitwa Bwana Temu, akiwa na gari namba T 430 DYU, analisimamia, linaweka njia, linatengeneza njia katika shamba letu hili la eneo hili la shamba. Sawa. Sisi tunachokiomba ni serikali ijaribu kutusaidia kutenda haki, kwa sababu mtu aweza akafika kwenye eneo kama hili, shamba la mtu, mazao yameshakuwa na yamefikia level kama hivi unavyoyaona mazao, alafu anapitisha trekta. Kwa sababu hata kama ilikuwa ni eneo lake, ilibidi afuate sheria, sio kufika kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu ninavyojua mimi katika nchi yetu hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Kila mmoja yuko chini ya sheria. Kila mtu ana umiliki halali. Kwetu sisi tuna umiliki halali kwa sababu tuna viambata ama viambatanisho ama verifications kutoka kwa wauzaji, watu waliouza eneo hili. Kwa hiyo mikataba yote ipo, iko vizuri.
Dodoma TV ilimtafuta mwenyekiti wa kijiji cha Mwigamile ili kujua kama anafahamu kinachoendelea katika mgogoro huo, na alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu yetu huyu anayelalamika wa Epiphany, ile eneo kabla hajanunua mwenyewe kama yeye, alichokifanya alienda kuwaita watu wa ardhi ili kupima, kuangalia kuna mpango gani ambao upo katika eneo lile katika matumizi. Aliona kuna barabara katikati, akaacha kwenye barabara akanunua nyuma eneo, akawa amepakana na halmashauri ya Chamwino. Ile eneo lilikuwa la halmashauri ya Chamwino, akawa amepakana. Toka hapo alipojiridhisha katika vipimo vyake, akaja kutuita ofisini, akaja akaandikisha.
Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, mmiliki wa shule hiyo anadai kununua eneo hilo kwa wananchi, huku mwekezaji huyo akidaiwa kuingilia mpaka wa eneo la shule hiyo, akidai kuwa aliuziwa na halmashauri, ambapo Dodoma TV imezungumza na wananchi waliouza eneo hilo kwa mmiliki wa shule hizo za Epifani, na hapa wanaeleza jinsi ilivyokuwa.
Mwenye haki ni huyu jamaa Edfund ndiye aliyenunua. Huyu alinunua kwa halmashauri, lilikuwa namilikiwa na sisi wanakijiji wa hapa. Sisi wanakijiji tulikuwa hatuna habari, wakasema shamba limeshachukuliwa na halmashauri. Sasa halmashauri ya wapi? Mbona wenzetu wengine wanalipwa, sisi hatulipwi? Maana yake nini?
Kilichotumika hapa ni ubabe fulani. Tulikuwa tunalima hapa tangia mahame pale lilipo kambi pale zilikuwa kama eka 2 kule kulikopita kule. Serikali ilikuwa inalima mihogo na ilikuwa imezingirwa, imeweka fence ya minyaa. Lakini kwa huku tangia tuanze kulima ndo 2007 tukaletewa notice kwamba ondokeni, achieni, ni eneo la serikali.
Jitihada za kuzungumza na mwekezaji huyo anayedaiwa kuvamia eneo hilo ziligonga mwamba kutokana na kutokuwepo eneo hilo la tukio, hivyo suala hilo linaendelea kufuatiliwa zaidi ili kujua hatima yake. Mariam Kasawa, Dodoma TV.